Mtazamaji wa Cawabe Sport, karibu kwenye mbelenga mbelenga za kimichezo. Mara baada ya mchezo kutamatika baina ya Simba Sport Club na Azam, na mchezo umetoshana nguvu ya kutoshana mabao 2-2. Mbele yako ni mchambuzi wa masuala ya kabumbu JUSTINE KESSY. Umeushuhudia mchezo?
Yes, ni kweli kabisa na matarajio yangu hayakuwa vile ambavyo nimetaraji. Mzizima Dabi, yes. Klabu hizi mbili kubwa nchini, yes, kwa sababu msimu jana kwa maana 23-24 tulishuhudia mshindi wa pili na mshindi wa tatu leo kucheza, kwa maana Azam wakiwa wa pili kwenye ligi na Simba watatu. Watu wengi walitaraji utakuwa ni mchezo ambao wenye kufunguana kweli kweli, lakini cha ajabu ni kwamba timu zilikuwa wazi, lakini hakukuwa na mashambulizi mazuri, hakukuwa na flow nzuri ya mchezo kulingana na Simba alivyo na fomu yake saa hii. Azam wana in and outs nyingi, lakini kuna ile form ile ya Azam hatukuiona. Nadhani makocha wote wawili na mabenchi yao ya ufundi kikubwa walikubaliana kuwa na nidhamu, kuheshimiana, kuto kupeana nafasi zisizokuwa na sababu. Magoli yalipatikana kwa sababu ya jitihada za baadhi ya wachezaji mmoja mmoja. Ukitazama goli la kwanza la Jibril Sillah ni ushapu wake of course, lakini ukija kwa goli la Mpanzu alilochomoa of course, jitihada zake binafsi nyingi. Kichwa alichokipiga Hamza kinaonekana wazi kabisa ni ngumu kupata kwa mchezaji wa Kitanzania kirahisi rahisi kufanya kichwa kama kile. Hata kipa mwenyewe hakutaraji eneo kama lile ingeweza kupigwa kichwa cha design ile. Lakini vipi kuhusiana na Zidane?
Zidane Sereri.
Ni jitihada zake. Tuliona ubora pia wa Faisal Salum. Aliichukua Simba akataka kuileta huku kushoto kidogo, akafanya turn moja hivi. Mimi napenda sana vitu binafsi. Akapiga long range pass, of course, nilikuta Sereri aligusa mpira mara moja kwa kasi yake aliyokuwa nayo. Of course tangu ameingia tulikuwa tunajadiliana hapa. Amekuja kuongeza mikimbio ambayo yenye tija, lakini sifa kubwa kwangu nipeleke kwa kiungo yule
Meza.
Meza, Eva Meza.
Eva Meza.
Wow. Amekuja kufanya, nilikuja kuelewa Akaminko na Yaya zaidi ile michoko aliowatengenezea viungo wa Simba kina Ngoma na Kagoma kuwafanya wasiwe huru.
Kagoma.
Fouls nyingi sana, which is hata Ngoma amecheza fouls almost 7 without card, yellow card, na foul nyingi zimechezwa wakitokea nyuma. So kulikuwa na bato kubwa sana, lakini sikuelewa kocha wa Azam kwa nini alikuwa muoga, ila nimekuja kuona faida baadaye. Katoa sasa viungo wenye asili ya kukaba, kaongeza viungo wenye kuhisi kushambulia.
Kukaba.
Of course nimeona na beki wake namba Sheikh Sidibe au nani aliingia?
Sidibe.
Sidibe?
Aliingia Diakite.
Diakite, na akili yake yote imekaa kushambulia. Katolewa mtu kama Pascal Msindo. So performance ya Pascal Msindo usingedhani angeweza tolewa. Pengine angeweza pata hata man of the match. Sijui kama unanielewa, alikuwa na performance nzuri sana, yes.
Kwa mchezo wa leo alivyocheza.
So kwangu mimi ni mchezo ambao ulikuwa na heshima kubwa. Nilikuwa na judge vibaya dakika ya 50 mpaka 72, nikawaambieni kabla ya dakika ya 80 kuna goli litaingia.
Kuna goli.
Of course ikatokea free kick, Jean Charles Ahoua smart, yeye huwa yuko direct, more direct, michezo yake hana mambo mengi sana, lakini unapohitaji matokeo sahihi na mtu sahihi anafanya yeye. Nikashangazwa pia free kick ambayo ilikuwa watakiwa Simba waitumie vizuri, akaenda kuipiga Kibu Denis ule mpira.
Kibu Denis Prosper.
Yaani sio kwa anatafuta nini pale. Lakini ile foul atakiwa ipige mwanzo Charles Ahoua na lingepatikana goli before dakika ya 70. Lakini
Pengine tuangazie hapa kwa Simba Sport Club. Simba Sport Club wamekuwa wakicheza pasi za nyuma kwa asilimia kubwa, tunaona kwa michezo yao kadhaa, mchezo dhidi ya Namungo walipoteza sana, ila kwenye mchezo wa leo dhidi ya Azam FC wamefanya makosa na wakaadhibiwa kwa hizo hizo pasi zao ambazo zinacheza. Kwa Simba Sport Club pengine mwarobaini bado haujapatikana.
Sitaki kuipigia kelele hilo eneo, lakini kumekuwa na hiyo, sijaelewa kwa nini kocha anafanya hivyo na sijajua mantiki yao, lakini nidhani kwa sababu ya ana double pivots mbili ambazo zina uwezo wa kupiga long range passes ni faida kwao. Unapokuwa na mabeki wa kati kisha Malone Fondoh na Hamza wenye uwezo wa kupiga long range passes, alafu una old midfielder mbili ambazo zinacheza pivot, double pivot kwa maana ya Ngoma na mwenzie Kagoma wanaweza kufanya hivyo, ina faida ukifanya back passes nyingi. Na hiyo naikumbuka, ilikuwa wakicheza Toni Kroos akicheza hivyo na Casemiro, walikuwa wanafanya hivyo Real Madrid, piga mipira mirefu Cristiano huku huku Gareth Bale, alafu kumbuke mda wa bao kuna Di Maria pia.
Di Maria.
Kwa walikuwa na wachezaji ambao ukiwatumia mipira hiyo Ni balaa. Na of course wana watu wao, wana Kibu Dennis, wana Elia Mpanzu, watu ambao wakiwa free 1v1 anafanya chochote na spidi walizonazo. Lakini nadhani kocha wa Azam FC alikubali kuwa mtumwa leo na kuto kuiruhusu timu yake icheze kwenye flow yao, lakini ilimradi kuhakikisha kwamba zile mbinu ambazo wamekuwa wakizitumia kwa mfumo huo zisi work out. Of course tumeona mipira mingi sana ikichukuliwa na Pascal Msindo kwa Kibu Dennis. Lakini pia tuliona jinsi ambavyo Mwaikenda alikuwa akifanya kwa Elia Mpanzu. Yes, Elia Mpanzu ana vitu vya ziada sana, lakini Mwaikenda alifanya kazi yake nyingi sana kiasi kwamba ilibidi Mwaikenda na Pascal wapunguze uwezo wao mzuri wa kushambulia mara kwa mara kwa sababu ya kuwadhibiti hao watu ambao wanaweza kushambulia kwa kushtukiza. Kwa hiyo back pass zao, kwenda kwenye swali lako la msingi, ni faida kwa Simba kama wanakutana na timu ambayo haina wing backs, ambao mabeki wa pembeni ambao hawana kasi na wanaweza kurudi kwa haraka. Yes.
Pengine tuje tuangalie kwa Simba Sport Club kuruhusu goli mbili leo zimekuwa ni goli nyingi sana. Simba Sport Club kama tulishaanza kuiona sehemu inayovuja hivi. Maanake kwenye NBC Simba Sport Club kuruhusu goli mbili, aliruhusu dhidi ya Coast, tukapita tena muda mrefu amekuja tena kuruhusu goli mbili.
Kwanza kwa jinsi ambavyo wanacheza, sina maana mbaya, sikubaliani na performance ya beki zao za kati. Muda mrefu nimekuwa nikipiga kelele Yaani kwanza bora hata nilikuwa sijamuona na huyu mwingine, kumbe naye ndo kabisa.
Wale watatu wote.
Yeah, kabisa bora huyu Che Malone Fondoh ana experience zaidi, kwa sababu kuna shida ya mabeki wa Simba kwa kati ya Che Malone na Hamza. Either wote ni namba 5, no. Wote ni namba 4. Ni watu ambao wanamwacha kipa sana, kuna distance kati yao na kipa wao. Na mbaya zaidi, na ubora wote wa Kamara, clean sheet za kutosha, ubora alionao ameonyesha kwenye ligi yetu tayari, hatuna doubt kwenye hilo. Profile alionao Guinea ni kipa ambaye sio muongeaji. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo.
Hana uongeaji.
Yes, Che Malone Fondoh sio mkali, Hamza sio mkali, kipa wao sio mkali. So kinachotokea pale, matokeo sasa mabeki wa pembeni kama ni Kapombe na Shabalala, mmoja wao amue ku step up na kuwapigia kelele wale mabeki wa kati na kipa wao, which is profile ya mabeki wa kati walionayo. Sisemi kwamba ukongwe walionao Kapombe na Shabalala unaodha wao, lakini nachukulia ukubwa na profile alionao mtu kama Che Malone Fondoh na Pin Pin Kamara, sio kukaripiwa na mtu kama Kapombe au na Shabalala.
Inakuwa ngumu.
Haipendezi. Beki wa kati ndio anakuwa na demand eneo la ulinzi au kipa. Inajulikana ulimwenguni, tunaona hayo. Na hii itakuja kuleta shida watapokutana na timu ambayo ina uwezo wa kucheza na mabeki ambao wanacheza man to man. Of course uliona jinsi ambavyo ali struggle yule striker wa Azam.
Nasser Saaduni.
Saduni ukicheza naye man to man, kwa sababu yeye ana uwezo wa kudribble mipira, anapiga chenga, anaweza kupiga chenga hapa hapa na hapa. So ukimchezea man to man, usipompa space unamhangaisha, unamsumbua kidogo, sababu mguu wake mmoja wa dhahabu ule anautumia vizuri. Kwa pia nao wale mabeki wakikutana na wachezaji ambao wana kasi na ball control nzuri, wanaweza kuhesitate, wanaenda kushoto, wanaenda kulia, wana penetrate ndani, itakuwa ni tatizo. Sina maana ya kuwataja wachezaji wa ushambuliaji wa Yanga, lakini namchukulia mtu kama let's say Elia Mpanzu.
Elia Mpanzu, yeah.
Hivi Che Malone Fondoh anaweza kumzuia Elia Mpanzu?
Angekuwa timu nyingine sasa.
Ndio nakuuliza wewe sasa, ingewezekana kweli? Ingekuwa ni mtihani.
Ingekuwa mtihani.
Au Kibu Dennis anavyocheza vile powerful, umeelewa, energy yake na pace namna hii, ingekuwa ni mtihani. So kwangu mimi narudia kuchelea pale pale, mabeki wakati wa Simba waendelee, kwa sababu tuna michuano ya kombe la shirikisho, tunataraji wafanye makubwa zaidi. Unaenda kukutana na teams ambazo zina experience, zinafanya homework yake ya kutosha. Mchezaji kwanza mmoja mmoja anafanya homework kuangalia weakness ya mpinzani. Lakini timu kama timu inafanya na mavideo analysis wale ambao wanatazama wapi pa kupenya, wapi pa mianya, italeta shida kidogo kwenye upande wa Simba. Kwangu mimi sifurahishwi na jinsi ambavyo mabeki wa Simba wakati wanavyocheza. Kwa nini? Kama kusipokuwa na form kati ya Kagoma na Ngoma mmoja wao, itakuwa ni mashimo makubwa sana kwao, ni tabu. Na of course tunafahamu kwenye ligi hii Giants wetu wako wawili, kuna Simba na Yanga. Wapinzani wao ambao wanaenda kukutana nao Machi 8 ni wachezaji ambao wanaweza kucheza man to man wengi. Chama anaweza kucheza man to man, Aziz Ki anaweza kucheza man to man na ana energy ya kutosha. Mzize tena ana energy na kasi kubwa sana, lakini wanaye mtu kama Prince Mpumelelo Dube ana experience, anafanya homework, anaweza kuhesitate, anaweza yani so Pacome Zouzoua, nadhani unanielewa point yangu hapa.
Na nakuelewa vizuri sana.
So kocha Fadlu asikubali kuwa na urahisi wa kuruhusu magoli, mistakes nyingi, kwa Sababu tunaamini sisi tuna timu bora sana Simba ambayo ndio kuwakilisha kimataifa. Mimi napo hasara yangu kubwa ni michuano ya kimataifa. Simba anatakiwa aendelee wanaita kunini, kulinda zile nafasi nne. Iwapo akivuka kwenda nusu, anaendelea kuzicement zile nafasi nne kwenye kombe la shirikisho mbili na mbili zile za klabu bingwa of course. Yeah. So wafanye homework yao kwenye eneo la beki, mabeki wakati kuna tatizo.
Pengine tuangalie sasa ligi ya NBC mara baada ya Simba Sport Club kutoka sare dhidi ya Azam. Pressure imeongezeka na upande wa pili Young Africans kama wameamka hivi, wanapiga mtu goli 4-5 kwa sasa hivi. Young Africans anaongoza pale kwa hata kama Simba akishinda michezo yake, Young Africans anaongoza kwa idadi ya magoli ambayo wanafunga. Kile kilio cha Simba Sport Club msimu huu kuchukua ubingwa pengine
Yeah, tusiwe wanafiki. Yanga ana alama 55 michezo 21. Simba leo ametimiza michezo 20, amefikisha alama 51, tofauti ya alama 4. Tayari tarehe 8 mfano Simba akashinda 40, Yanga anaongoza bado ligi.
Simba akashinda
Hapa nimeeleweka 40 kwa sababu tunachokiongelea hapa ni kwamba Simba atakuwa na mchezo mkononi. Akishinda mchezo wake anapata 54.
54.
Si ndio?
Yeah.
Maana yake inakuwa tofauti ya alama hii.
Alama moja.
Kwa Yanga anaweza kwenda kumheshimu Simba tu ikabakia vile vile. Ukiangalia kwenye ligi yetu ubora walionao hizi klabu zetu mbili ni mkubwa sana tofauti na wenzao. Mara nyingi tunaaminigi kwamba ubora wa Azam kumzuia Yanga unampaga nafasi Simba kusogea. Lakini leo hii Azam ameenda kumzuia Simba, maana yake sio nzuri kwa Simba. Hapa naeleweka vizuri?
Hapo unaeleweka vizuri sana.
Yes, kwa sababu Azam amefikisha alama 44 michezo yake 21 na Simba anaenda kuwa na 51, tofauti ya alama 7.
Yeah. Alama sawa.
Ya Simba akishinda mchezo mwingine alama 10. Kwa Azam bado kumkuta Simba ni mtihani, lakini kati ya hao wawili hao Giants imetoa advantage kwa Yanga. Kwake ni furaha kwa sababu angeshinda leo na kiporo chake Azam, Yanga nini, Simba angekaa juu alama 1, kwa sababu Yanga angebaki na 55, Yanga angekuwa na 56, kwa viporo vyake viwili angepata alama 3 leo. So kwangu mimi mahesabu yangu yanakuja pale pale. Bado kama ulivyodai kwamba Yanga amerejesha makali. Yanga ni timu yetu bora kwa miaka mitatu mfululizo. Ilitetereka mwezi wa 10 na wa 11 ikadrop alama. Lakini still fikiria na masukasuke yote yale ndani ya miezi hii 6, 5, 4 hapa, matatizo ya kupoteza michezo miwili mfululizo, mchezo wa tatu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika hajakaa vizuri akapoteza tena mwingine kombe la shirikisho barani Afrika, makocha watatu ndani ya miezi 4.
Aliyopitia Young Africans.
Kwa sababu Gamondi ameondoka hapa Oktoba na kosea kwenda Novemba, akaja Ramovic kaondoka hapa hapa juzi, kameingia Hamdi. Yani ndani ya miezi 4 umepoteza michezo 4, una sare nyingine sijui suluhu ile dhidi ya JKT Tanzania, lakini bado unaongoza ligi kwa tofauti ya alama 4 sasa hivi.
JKT. Yeah. Pengine huu ni ubora wa Young Africans.
Nataki class ya wachezaji walionao. They don't need any super coach. No, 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 no. Nilikuwa naendelea kueleza kila siku na nitarudia. Ukiachana na ubora wa uongozi wao, sajili zao walizozifanya, scouting ya kutosha nzuri, uongozi wao kumleta Nabi kuandaa timu kuwa ya kiushindani, alafu walivyopatia mwaka jana kumuongeza yule Molin, yule amekuja ku oversee, kucontrol eneo lisitoke kwenye reli.
Mwali.
Kwa pale sina maana mbaya, nisameheke ndugu mtazamaji wa Cawabe TV, nadiriki kusema kwamba kwa Yanga ile hata wakimpa Fred Felix Minziro Katalaia Baba Isaya, Yanga anaweza kutetea ubingwa wake kwa spirit alionao Fred Felix Minziro kwa Yanga, kwa sababu anaipenda Yanga kuliko hao wadau wanaotazama hapa wa Yanga.
Minziro, Baba Isaya. Wa msimu huu.
Huyo alikuwa analia Yanga ikifungwa afu beki. So kwa standard walionayo, class walionayo, Dar es Salaam Yanga Afrika mwaka jana ikiwa ya moto sana, goalkeeper Diarra, fullback namba 2 Yao Kouassi Attohoula, namba 3 Lomalisa Joyce Mutambala, namba 4 Ibra Baka, namba 5 Dickson Job, namba 6 Khalid Aucho, Namba 7 alikuwa anacheza Pacome Zouzoua. Namba 8 Mudathir Yahya Abbas. Namba 9 alikuwa anacheza Mzize, Guede, Musonda, inabadilishana, lakini 10 Aziz Ki Stefan, 11 Max Nzengeli.
Walikuwa wanaingia toka pale
So rotation ilikuwepo. Kuna siku Pacome hayupo, utamwona Mzize anacheza kule au Musonda. Kuna siku nyingine Farid Mussa huko kushoto kwa Max, lakini Max alikuwa ni regular starter. Hii timu backbone yake goalkeeper Diarra ana mwaka wa 3.5 Yanga Afrika. Diarra.
akiwa na hudumu.
Thank you. Kuanzia Nabi, Gamondi, Ramovic and now Hamdi. Yao Kouassi Attohoula yeye amekuja mwaka jana, lakini alikuwa na numbers nzuri kabisa kuliko beki yoyote wa pembeni wa timu zote. Namba zake ni nzuri, assist zaidi ya 8 kama nakosea, na magoli 2 au 1.
Yeah.
Kiwango cha hali ya juu sana, msisimko kwenye eneo la beki wa kulia. Baka ana miaka 2.5 sababu alikuja Januari 2023. Aucho ana miaka 3.5. Mudathiri nimeshamtaja ni miaka 2.5. Dickson Job ana miaka 4 si Yanga, kama nakosea 3.5. Bakari Nondo Mwamnyeto ana miaka 3.5 kama nakosea 4. Mzize amekulia Yanga kapandishwa. Musonda ana miaka 3 na
Young Africans pale.
Farid Mussa tangu ile Mayele anafunga goli na Simba ngao ya jamii. No makambo no probleme. Farid Mussa yupo. Azizi Stefan Ki 2022 sajili ya 22-23 Yanga ya moto sana tokea ASEC Mimosas, ambaye alikuwa anawekwa benchi sometimes na Faisal Salum Feitoto Abdallah Zanzibar Finest. Wachezaji 9 wanaocheza kikosi cha kwanza wenye week in week out ambao wana form class kwa kwetu hapa, lakini mwendelezo wa viwango vyao havija drop, ama hata mmoja aliye drop kiwango, ukiondoa majeraha ya Farid Mussa ya kila siku na ya Kouassi Attohoula kuja mwaka jana.
Yeah.
Hii timu hii bado ipo,
Bado ipo sana.
si ndio wako nao na hatujasikia kuna mtu anaondoka. Haya, mwaka jana ameongezeka Pacome, kiwango cha hali ya juu mno. Mwaka jana ameongezeka Maxi, best winger kabisa kwenye ligi yetu tulionao watatu, huwezi kumwacha Max Nzengeli msimu uliopita. Lakini mwaka jana aliongezeka
Aliongezeka Duke Abuya mwaka huu.
Duke mwaka huu. Mwaka jana ni Yao Kouassi Attohoula, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua. Mwaka
Mwaka jana.
jana mwingine ameongezeka Mkude, Skudu Makudubela aliondoka. Yaani ukiangalia walioongezeka mwaka jana hakuna hata mmoja ambaye ana kiwango kibovu. Yao Kouassi Attohoula majeraha, waliobaki wote wapo. Mwaka huu ameongezeka Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Namba zake hapa ndani na nje ya Afrika tunazifahamu. Ameongezeka Duke Abuya, tunafahamu anachokifanya. Ameongezeka Boka, tunaona anayoyafanya. Ameongezeka mwingine nani? Prince Mpumelelo. Contribution yake ni namba 1 kwenye ligi. Anasimamia kwenye class. Anapotea miezi miwili, akirudi anapiga hat-trick ya assist, anapiga hat-trick ya magoli. Sio kama naeleweka vizuri. Kwa nadhani tunakubaliana class kwenye eneo la ubora wa kufanya scouting ya wachezaji wao Yanga.
Naeleweka vizuri sana.
Wanakosea pahala kwingi, lakini maeneo mazuri yote wamepatia. Nje sasa hivi Max hana namba, bado anaendelea kutafutiwa match fitness, akiingia tunayaona.
Kwa hicho anachokifanya.
Clatous Chota Chama anaingia dakika 10 tu anakupa bao 2. Yake tunayajua anayoyafanya. Yao Kouassi Attohoula, just imagine Yao Kouassi Attohoula amerejea uwanjani na kiwango chake. Jana Mudathir hajacheza kabisa. Kama aliingia sijui sababu sikumbuki. Hajacheza kabisa.
Hajacheza kabisa muda sasa hapa.
You see? Hii timu ina Kibabage yuko nje. Hii timu ina Farid Mussa yuko nje. Kwa hiyo ukiangalia hawa wachezaji wanakupa ahadi kwamba tukiwa tumetulia eneo la mazoezi,
Eneo la mazoezi.
tukapata huduma stahiki kama wachezaji, mishahara ya kutosha, bonus ya kutosha, mazoezi proper, tukala kwa wakati, tukalala, management ikatusimamia vizuri, hakuna stress. Na walichofaulu kingine ni waambie ndugu mfuatiliaji wa Cawabe TV, timu Timu huwa inajengwa nje zaidi ya uwanja.
Pengine Young Africans wamefaulu.
Yanga wame plant wachezaji wao wawe na urafiki wawili wawili watatu. Kuna connection ya Duke Abuya, Musonda na Aucho. Hawa watu ni marafiki kabisa. Goli kafunga Aucho, kaenda kumkimbilia Duke Abuya na Musonda kwenye benchi. Duke Abuya kafunga, anamtafuta Aucho. Yani hawa they are friends. Yani out of football they are friends.
Friends.
Kuna urafiki wa Chama, Mkude na mtu mwingine pia. Kuna urafiki wa Yao Kouassi Attohoula, urafiki wa Pacome na mtu mwingine pia. Yaani wametengeneza Kibwana Shomari, of course, Dickson Job, yule sijui Dennis Msheri, sijui hiyo package yao inajulikana ya way back.
Sheli. Yeah.
Mzize ana watu wake. Dube yuko Chama, Dube na nimemtaja Jonas Gerard Mkude.
Yeah.
So wametengeneza hiyo nje ya uwanja. Na kuuliza wewe, samahani, sio kwa ubaya.
Yeah.
Ulishakuona picha ya Che Malone Fondoh yuko na Hamza? Unaambiwa tumetafuta mpaka za ndani ya uwanja, hakuna hata kupeana mikono.
Sijawahi kuona.
Sasa huwezi kuwa na beki ya kati ambayo partnership yake nje ya uwanja ina urafiki. Nemanja Vidic, Rio Ferdinand.
Ndio maana hata kuongea na kwa ngumu.
Of course, lazima mtengeneze spirit, lazima mtengeneze connection, lazima muwe marafiki. Hii ina struggle sasa hivi Manchester United. Nadhani nakumbuka Bonucci na mwenzie pale Juventus, Chiellini.
Sheli.
Sawa eh? Fabio Cannavaro na Materazzi. Umeelewa vizuri eh?
Yeah.
Maldini alikuwa na Nesta. Yaani hiyo ipo, umeelewa? Lucio pamoja na Samuel, Walter Samuel ya Argentina na Lucio ya Brazil. They are friends, Inter Milan. Umeelewa vizuri eh? Lakini vipi kuhusiana na huko nyuma Lothar Matthäus pamoja na Samuel Kuffour pale Bayern Munich 98 99, Manchester United bingwa wa UEFA Champions League comeback ambayo imefanyika pale Camp Nou. Yaani hizi zipo, hazianza kwa uchawi. Vipi kuhusiana na Nadir Haroub Cannavaro na Kevin Yoni Patrick? Umeelewa vizuri eh?
Wametengeneza combination kubwa sana.
Of course Alex Masawe, rest in peace brother, na Pawasa. Yani friendship lazima kuwe na urafiki, lazima mtengeneze hiyo chemistry. Haijaanza jana, haijaanza juzi. Salum Kabunda Ninja kichaa, lakini vipi pale kuhusiana na Godwin Aswile Mlimba? Yani hiyo Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini vipi kuhusiana na Mustafa Oza na George Magere Masatu, Simba Sports miaka ya 80 90 kuja 2000. Hiyo 90 imetoka kutoka TP Linda na ya Mwanza. George Magere Masatu, Hussein Masha, they are friends. Umeelewa eh?
Yeah.
Yaani hiyo haijaanza jana, haijaanza juzi na sio hapa ulimwenguni. Gary Neville, Phil Neville, David Joseph Beckham, Ryan Giggs, Paul Scholes, Nicky Butt. Yaani hao wametoka kutoka class 92 duniani.
Lazima utengeze kitu kama hicho.
Lazima wachezaji muwe na friendship, lazima muwe na urafiki, mna bond, mnapiga story, unamjua mwenzio attitude zake, unamjua mapungufu yake, unamjua faida yake, unamjua wapi akitoka mimi naenda. Yaani hiyo inatupa muunganiko mzuri, haimsumbui hata kocha. Ramos na mwenzie pale beki alikuwa Manchester United, Varane.
Varane.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hizo partnership zipo. Vipi Sami Hyypia na Jamie Carragher au Henchos pale Liverpool miaka ya 2000? Haijaanza jana, haijaanza John Terry na Carvalho. Vipi pale?
Brother Justin, tuangazie hapa kwa wachezaji wawili hapa. Kuna Elie Mpanzu na Feisal Salum Feitoto. Simba Sport Club, kelele zao zilikuwa ni nyingi sana juu ya kumsaini Feisal Salum Feitoto. Pengine hao tungekuwa kwenye timu moja sasa hivi, tungekuwa tunazungumza ya kwa hichi ambacho tumekiona leo kwenye mchezo wao.
Sipendagi kulizungumzia la Faisal kwa sababu naona kabisa Faisal kama kuna dalili ya kwenda kucheza Simba au kama itawezekana kurejea Yanga, lakini naona kuna urahisi wa kwenda kuchezea Simba. Lakini ukizungumza hivi inaleta picture mbaya kwa tafsiri kwamba kwani hafai kuchezea Azam. No way, may I say that. Mimi sijasema hivyo. Natamani kumuona Faisal Salum akibakia Azam FC. Natamani kuona Azam wakiongeza watu wengine wenye ushindani. Shida inakuja sehemu moja. Faisal ni material ya mchezaji bora.
Faisal
Ni material ya mchezaji bora. Yaani either MVP au best midfielder. Na ili awe MVP inapendeza na inakuwa na tafsiri vizuri akiwa na klabu ambayo ni bingwa. Huwezi kuwa na timu mchezaji bora ambaye yupo kwenye timu bora, na huwezi ukawa na timu bora kama huna mchezaji bora. Never.
ndio maana Dube alikizungumza naye pia hicho.
Dube alikuwa anaumia.
Kila msimu. Sisemi kwamba Yanga hataumia, ila sio kwamba bila yeye watu hawawezi kufanya kazi nyingine. Kwa nini alikuwa anaumia sana Azam?
Alikuwa anataka niwe kwapa.
Yaani sielewi kwa nini alikuwa anaumia sana Azam. Lakini umuoni kwamba anaweza kaumia baadaye. Yupo top scorer goli 10 pale, kwenye top assist kinyang'anyiro ana assist 7.
Yeah.
Klabu bingwa aliyofanya tumeyaona. Contribution yake kwenye ligi ni hatari sana. Juzi niliuliza swali moja, watu mpaka sasa hivi wanajiulizana. Kuna striker wote ulimwenguni ana assist 7, achana na viungo wanaotokea pembeni.
Striker kama striker.
Namba 9 yani kama Haaland. Achana kina Salah, hao ni viungo washambuliaji. Nakuuliza wewe, yupo
Dube.
ulimwenguni? So hapa tu hata Lewandowski assist 7 msimu huu hana. Prince Mpumelelo anapiga assist. Kwanza assist kutoa hat-trick kwa striker namba 9. Jinsi gani kwamba anakutafsiria kwamba yeye ni mshambuliaji bora, sio mfungaji bora. Hapa naeleweka eh?
Yeah, kuna mfungaji bora na mshambuliaji bora.
Na mshambuliaji bora. Italia wameiweka vizuri hiyo tuzo. Wanaye best, kuna mshambuliaji bora, kuna top scorer na best striker. Two different person. Yani wawezekani mtu ambaye anatoa assist, ana contribute kubwa, contribution yake ni kubwa, huyo mtu anafunga free kicks, ana create chances, anafunga, anafanya hivi, afu yeye akagawane sana, mtu anayepachika tu anatap into. Ciro Immobile aliwahi kupewa hiyo tuzo na Cristiano Ronaldo akapewa kama mshambuliaji bora. Ciro Immobile alikuwa na magoli mengi, lakini uwezo wake katika kushambulia sio mkubwa kama Cristiano Ronaldo. Lautaro Martinez anaweza akachukua tuzo ya mshambuliaji bora kwa sababu anafanya mambo mengi kwenye eneo la ushambuliaji. Hapa nimeeleweka kidogo?
Hapo umeeleweka vizuri.
Sawa. So kwangu mimi naamini kuna kazi ya ziada ifanyike kuhakikisha kwamba Simba, of course namuona kocha Fadlu program yake ya kuifanya timu kuwa bora na sio kuwa na kikosi bora. Leo kuwa timu bora na sio kuwa na kikosi bora.
Kwa timu bora.
Leo namuona Fernando Mavambo, umemwona Fernandes, umemwona Awesu Awesu, hao tuna wachezaji ambao wanafaa kuanza kikosi cha Simba, kikosi cha kwanza ndio, lakini wako nje na bado timu inakupa matokeo.
Hamna jamaa. Yeah.
Kwa maana hiyo kwamba huyu anatengeneza timu bora, kwamba hata kuna siku akianza Okejepha hautaona gap. Kuna siku akianza yule fullback namba 2 yule wa namba 3 yule alioingia baadaye kumtoa Enouma, yes, hautaona tatizo.
Noma.
Hiyo ndio timu bora na sio kikosi bora. Yes.
Pengine tumalize na hili sasa, tukiangazia kwa vilabu vyetu vyote viwili, Simba na Yanga. Wote wamecheza mchezo. Simba kaenda kucheza mchezo na Azam FC ambao mchezo wa kwanza, mguu wa kwanza alishinda, mguu wa pili ametoka sare.
Yeah.
Pengine kwa Simba Sport Club kuna michezo miwili afu anaenda kumvaa mpinzani wake na mpinzani wake kawasha moto sana. Kuna mabadiliko yote unayaona kwa sasa hivi kwenye vikosi vyote hivi, tuvigusie summarization.
Simba ameboresheka sana. Simba alikuwa favorite leo kuonekana kwamba anapata ushindi. Ndio maana hata odds kwa sisi maafisa ubashiri wawekezaji tulikuwa zinatutamanisha, na hata alivyotangulia goli moja, kuna wanangu waliweka Simba pafanye comeback na kushinda, na watu walitia 100,000 na odds zilikuwa ngapi ngapi huko sijui.
Yeah.
Mwisho wa siku tayari mpaka dakika ya 83 imekuja ile wanaita cash out, imekuja 264,000, watu wameiwahi, wasema inaweza katokea la kutokea hapo.
Kesha yote.
Kwa hiyo unaona hapo dakika ya 82 imekuja cash out 265,000 sijui, kwa maana kulikuwa na faida ya 160,000 na watu wamezoa, ni nyingi sana hiyo.
Yeah. Tumeondoka naye.
Kwa mtu angeiacha hiyo na huo kilichotokea mwishoni Zidane Sereri kaja kufanya yake.
Zidane.
So Simba anaboresheka na niahidi mambo mengi. Azam Azam ina nyota wengi bro. Azam leo mimi sijamuona Sospeter Bajana. Sospeter Bajana alifurumushana na kiungo wa Morocco Amrabat mpaka picha walipiga.
Amrabat.
Leo sijamuona, of course Bajana muda mrefu, of course majeraha. Sijamuona kiungo wangu bora kabisa mwenye klasi ya Kiafrika sasa hivi Bitegeko. Ana hadhi ya kucheza Yanga, kucheza Simba, kucheza Azam, Tabora, Singida Black Stars, wale wengine Fountain Gate, Coastal Union, of course huko kwingine ndio rahisi zaidi, KMC na kwingineko. Kwa klasi yake kwa Afrika Mashariki, wao Bitegeko. Hakuna asiyetamani, hamna kocha asiyetamani kuwa na mchezaji kama Bitegeko.
Kwa na Bitegeko.
Kwa sijamuona Bitegeko, sijamuona Sospeter Bajana. Hii ni kiungo ambayo nilishacheza pamoja Azam.
Yeah.
Sijamuona, yani hao tu kwanza, hao wawili kutokuwa nao na timu inapata 2-2.
Dhidi ya Simba Sport Club.
Umeelewa vizuri? Manake Simba ina class, I mean Azam ina wachezaji class kabisa ya kupambania ubingwa hapa ndani. Sijajua mwaka jana una kocha ambaye amekupa nafasi ya pili ambaye umepoteza muda mrefu kwenye ligi. Namzungumzia kocha Dabo na msaidizi wake Bruno Ferri. Hawa makocha ligi yetu ilicheza miezi 9 kutoka Agasti mpaka Mei. Agasti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, January, February, March, April, May. 10 months. Katika miezi 10 benchi la ufundi la Azam lilichukua tuzo mara 3 kama nakosea mara 4. Tuzo ya kocha bora. Gamondi alichukua mara 5 au 4. Yaani Gamondi ndo aliongoza afu akafuata benchi la ufundi la Azam. Ilikuwa anachukua Dabo lakini tuzo anapewa Bruno Ferri kwa sababu ya vyeti.
Yeah.
Unakumbuka hiyo situation eh?
Nakumbuka station.
Hili benchi la ufundi Dabo msimu huu ulivyoanza alienda kozi kwenda kukamilisha apate hiyo level ambayo inatakiwa hapo kwa TFF. Yes, walianza kwa kutolewa michuano ya klabu bingwa kwenye hatua za awali kabla ya kufika makundi. Nabi alifanya hivyo pia. Alishindwaga kuipeleka, lakini msimu uliofuata kama ameweza kuwapenda nafasi ya pili na ana compete, na msimu ulioisha Gamondi Yanga ya moto ameifunga Yanga mechi ya pili.
Mfurumusho.
Yanga kashinda ya kwanza 3-2, Aziz Ki ya hat-trick.
Ati.
Lakini mechi ya msimu uliopita Azam alipata ushindi. Shida ni nini? Kwa nini ulimwachia yule? Mpaka naogopa. Nataka nini? Yaani mimi kwangu mimi Dabo na Bruno Ferri ndio watu ambao wangeweza kuifanya Azam msimu huu iwe hatari zaidi. Hivi tunavyoongea gap kutoka pale juu. Unaona wanavyopishana Simba na Yanga.
Unapishana pale juu.
Yaani naamini Azam leo baada ya sare hii ingekuwa tofauti ya alama 3 na Azam na Yanga au labda 2. Ndio ndivyo ambavyo mimi nilikuwa nataraji. Lakini kocha huyu sawa ni yuko objective na nini, lakini mfanya biashara tu.
Kocha Tausi.
Mfanya biashara tu. Tausi bwana amekaa ki peacock sana. Na upeacock, yani utausi upeacock, mfanya biashara. Anavaa kaunda suti. Simaanishi sana dress code, lakini inamhukumu kwa sababu sioni matokeo ambayo mimi nayataraji kwa Azam.
Yeah.
Azam ni kitu fulani hivi, wachezaji makubwa hivi. Sidibe bench.
Yeah, Sidibe anakaa benchi.
Sidibe bro, yani do you know Sidibe? Mimi nimemfanyia homework Sidibe ajaja Bongo. Zaka aliniposti hiyo Zaka.
Nafanyia homework.
Zaka namuongelea Sidibe na Jibril Sillah. Zaka aliniposti. Nilisema hivi, hapa Bongo kwa sasa Lomalisa ni hatari lakini mtoe Sidibe. Zaka aliwahi akakata papa.
Mweke pembeni.
Yes, ni kweli Sidibe ni ngazi kubwa lakini Pascal Msindo ame step up.
Yeah.
So huwezi kumweka nje Pascal Msindo. Of course ni zawadi, ni potential kwa taifa hili. So naamini Azam ina wachezaji ambao wanastahili kuwa mabingwa wa ligi yetu, kupambania ubingwa, lakini sio kuwa underdog kwa timu hizi mbili. Of course, yeah.
Okay, shukrani sana.
Mbarikiwe sana Cawabe, Mwenyezi Mungu aendelee kuwekea wepesi, mbarikiwe sana. Tuendelee kupambania, watu waendelee kupata elimu, waburudike, lakini pia wahabarike kupitia michezo ambayo tunaizungumzia.
Okay, shukrani.